Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu fedha Kimani Kuria ametangaza kuondolewa kwa ushuru uliopendekezwa wa mkate kwenye mswada wa fedha mwaka 2024. Akihutubia wanahabari katika ikulu ya Nairobi baada ya mkutano wa wabunge wa mrengo tawala wa Kenya Kwanza, Kuria alisema kwamba amesikia kilio cha Wakenya na wakachukua hatua.
We have listened to the view of Kenyans and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. To support, again, on reducing the cost of living, we are doing something about vegetable oil so that we do not make it expensive for Kenyans.
Ushuru mwingine ambao umetolewa kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 ni pamoja na ushuru wa asilimia 2.5 wa magari, ushuru wa usafirishaji wa sukari, ushuru wa mafuta ya kupikia, ushuru wa kubadilisha sarafu na wa huduma nyingine za kifedha. Mwenyekiti huyo wa kamati ya fedha bungeni alitangaza pia kwamba gharama ya kutuma pesa kupitia rununu pia haitaongezeka ilivyopendekezwa awali.
Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore again we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. We have seen, and therefore all locally manufactured items, and especially including diapers and sanitary towels, will not be subject to eco levy. We must make sure that we become a manufacturing country and not a trading country. We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take third-party insurance, and therefore that proposal has been dropped. Most other crops, and that is why we have recommended to remove VAT on transportation of sugarcane from the farms to the milling factories. Mobile phone transfer services has been, we have not increased that, it still retains at 15%. The concern about foreign exchange transactions, the concern about transfer in banks, that the status quo remain, no additional taxes have been increased on that particular sector.
Akizungumza wakati wa mkutano wa bunge, Rais William Ruto alitangaza kuwa marekebisho ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 yalifanywa baada ya kuzingatia maoni kutoka kwa umma na washikadau wengine wakati wa vikao vya ushiriki.
I am very happy as a leader in Kenya that we are having a conversation about taxes and about debts and about what we need to do about it. This is the best thing that happened to Kenya, that we are having a conversation on issues that are of the nature of our country. Today, Kenyans know there is something called finance bill. Today, Kenyans know that we have a debt problem. Today, Kenyans know that there is a connection between the taxes we raise and the services we get and the difference it makes in us not exposing our country to debt. That's a very good place to be. Let us continue this conversation. Secondly, I am also very happy because we are beginning to see institutions working in Kenya. That as the executive, we have made proposals to the legislature. The legislature have interrogated those proposals. The public has interrogated those proposals. The public have recommended, through public participation, their feelings, their ideas, their suggestions, and because the people's representatives have listened to the people through public participation, they have adjusted the proposals from the executive. And we are now going to end up in a product in parliament that came from the executive, interrogated by the legislature, through public participation, the people of Kenya have had a say on it. It will go to the floor of the House, and we have a very robust system of governance in Kenya.
Licha ya mabadiliko hayo, maandamano yalizuka jijini Nairobi kupinga sheria iliyopendekezwa ambayo imekabiliwa na ukosoaji kutoka kwa Wakenya wengi ambao tayari wanatatizika na gharama juu ya maisha. Polisi wa kupambana na ghasia walitumia gesi kutoza machozi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wakiwataka wabunge kukataa mswada huo.
Reject, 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 reject. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Down, down, finance bill. Down, down, finance bill. Down, down, finance bill. Down, down, finance bill.
Maandamano hayo yaliyopewa jina la Occupy the Parliament yaliandaliwa kupitia mtandao wa kijamii chini ya neno kataa mswada wa fedha na kuhamasisha wananchi kushinikiza wabunge kukataa vifungu hivyo vyenye utata.
Leo mkiniona hapa marashi limejipaka ndio hii. Ni tear gas ndio ameturushia. But we are here to say down with the colonizers attitude, down with this finance bill, because if we do not, we are not afraid and we shall not be shamed.
Mswada huo unawasilishwa bungeni ili kujadiliwa na wabunge kutoka mirengo yote kama ilivyotangazwa na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Nikiripoti kutoka makao ya bunge jijini Nairobi ni Obarasa Ignatius.